Najua lengo la mimi kukuita hapa. Hapana. Si ndio? Unajua Amina, mimi nakupenda sana. Yaani katika hichi kijiji au katika huu mtaa hakuna mwanamke ambaye nampenda zaidi yako. Pia nimetambua kuwa wewe ni mwanamke wa ndoto zangu na hakuna mwanamke ambaye anafanana na wewe. Umeelewa? Nafurahi, naridhika kukuona kuwa wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Umeelewa? Lengo la mimi kukuita hapa, kuna kitu nilikuwa natamani kufanya surprise au nikwambie. Sawa. Tusiende mbali sana. Nimekuleta hapa laji nikwambie kuwa ili eneo lote ile ambalo unaliona hili ni la kwangu.
La kwako?
Ya, la kwangu. Umeona? Na ile ione kama la kwetu, sawa? Ya, kuwa na amani, kuwa huru, sawa?
Oya! Oya! Oya Kibiliti! Tutoka nje! Kibiliti! Vipi mwanangu unanifungia ndani, mwanamke wako analewa na washikaji huko?
Analiwa?
Ana mshikaji yupo naye pale wanakumbatiana kabisa.
Demu gani? Demu gani?
Demu wako Amina, Amina umjue wewe.
Amina.
Amina demu wako wewe. Tuondoke.
Yaani mimi nagaramikia.
Acha mambo ya ajabu, twende, wewe mnajifungia ndani demu wako anatoka bwana wewe. Jamani ni huyu hapa.
Ulipo
Huyu hapa ni mwana. Jamaa vipi? Ah, ana akili kweli.
Shida gani? Hmm? Haya, tuondoke, inawezekana vibaka. Hii njia mimi inawezekana nikaiziba.
Wewe Kibiliti? Ah, yaani mara moja itakuwa kashafika nyumbani. Wewe Kibiliti wewe. Wewe Kibiliti? Ah, yaani jamaa huyu. Yaani uoga tu, yaani muda wote, yaani anakimbizwa na nini sasa? Kibiliti?
Hey.
Vipi bwana? Ah. Sasa mwanangu mbona unajificha huko? Tatizo nini sasa? Yaani mimi nakupeleka kwa fumania pale, yaani pale ndio kwa tunamaliza pale, tunapiga tunamaliza.
Yaani Wewe ndugu yangu nikwambie kitu.
Kinachokuacha ukimbize ni nini?
Yaani mambo mengine usije unakurupuka.
Mwanangu una feli. Sasa kitu gani sasa?
Tatizo unakurupuka.
Kurupuka vipi demu wako kila siku unatamba naye mtaani, tunajua ni demu wako, mimi nimepata nini na kushtua pale unaleta mambo yako ya ajabu.
Yule sawa ni demu wangu, lakini aliyokuwa naye pale
mume wake.
Sasa mbona hujaniambia mapema siku zote unatamba naye wasema demu wako sasa bwana vipi bwana wewe?
Ndugu yangu wewe ni mume wake, alafu mume wake yenyewe ni mwanajeshi.
Hi.
Mwanajeshi.
Mke
Sasa endelea kukaa yule, anaweza kana mtoto anakuja wewe. Nipe viatu vyako. Endelea kukaa hapo hapo.
Ukula.